Majamaa ni aje? Jumatatu fiti sana, tarehe 17 Novemba 2025. Kama kawaida, Cable hapa. Kazi yangu ni kwa connect tu. Mimi niko hapa kwa connect mostly na sports na vitu zingine. Weekend imekuwaje by the way? Weekend yangu imekuwa sawa, hope pia yenyu imekuwa fiti. But international break, international games zinaendelea. Kuna friendlies na kuna World Cup qualifiers. Hapo kwa World Cup qualifiers, Portugal imequalify, si ndio? Baada ya kuishinda Armenia like 9-1. Of course Ronaldo anaenda kucheza World Cup yake ya sita. Amekuwa mchezaji wa kwanza kabisa kuparticipate in 6 consecutive World Cups ama 6 World Cups. Yes, na itakuwa yake ya mwisho kabisa. Of course, wacha tuone venye itasonga. Ingine ni Norway. Norway wamequalify World Cup for the first time since 1998. Wamekuwa na struggle sana, but akiwalai this time Norway wameshinda game zote, mabao mengi. Imagine mpaka jana walipiga Italy 4-1. Haaland amekuwa on fire, alifunga bao mbili. Venye na kushow Norway ni wanoma sana. Kitu ingine nataka tuongelee Italy. Man, nini baya na Italy? Yaani Italy haiwezi qualify kwa World Cup like directly mpaka wanaenda kucheza playoff. Mara ya mwisho Italy kukua kwa World Cup ilikuwa 2014. Imagine 2014 time walishindanga England. Sijui kwa quarters ama group stages, I don't know. But mara ya mwisho Italy kukua World Cup ilikuwa 2014. 2018 hawako. 2022 hawako. 2026 next year wasipochunga pia wanauma nje. Nini baya na Italy? Like of the whole, like kwa zote Italy qualify World Cup. Surely. Nini baya? Inji yenye AC Milan inatoka, inji yenye Inter Milan inatoka, ina qualify kwenda World Cup. Inji iko na shida. Inji iko na shida. Let me tell you, big big problem. Kitu ingine guys ni Africa. Of course tulikuwa na playoff final ya Africa kati ya Congo na Nigeria. Congo walishinda Nigeria, imagine. After kutoka draw ya 1-1 nini wakaenda hivyo extra time wakafika mpaka pena. Congo wakamzidi Nigeria. Kwa sasa Congo wanaenda playoff ya international. Si ati sasa wanaenda kucheza World Cup, no. Wanaenda playoff tena kukutana na inji kutoka Italy, not Italy, inji za Europe, America, wapi tena wacheze playoff tena. Wakimaliza namba 1 hapa namba 2 wana qualify. Basically hizo ndio vitu mimi nimeobserve. Of course Kenya yetu Ijumaa walidraw na Guinea Equatorial. Mambo ni mengi sana. So mimi nakuomba twende na wewe hivyo hivyo pole pole mpaka kijiweni.